Manake tunateseka, tunateseka, tunateseka. Atuyue kama twende wapi na watoto, atuyue kama tufanya maana ilifika saa moja busubuhi, mai ilifika kila nyumba maveni mkulima. Hakuna nyumba yenye tuko nayo kwa saa hizi.
Kama kuna matukio ambayo siwezi kuyasahau katika maisha yangu, ila mafuriko ya tariki 17 Aprili mwaka 2020 siwezi kweli kulisahau. Naitwa Abema Charles, mwandaaji wa simulizi hii. Hii simulizi mpendwa ni ya kweli. Mwanzo wa mwezi Machi mwaka 2020, mwaka jana, mvua zilianza kama kawaida yake. Ziwa Tanganyika lilipatwa na mwongezeko wa maji mpaka maji ya Ziwa Tanganyika yalianza kuwasili wakaaji wa Uvira ambao walikuwa wanaishi kando kando ya ziwa. Watu wengi walianza kushuhudia chemchemu za maji kwenye makazi yao na kuanza kuishi kwa hofu kubwa. Mvua ziliendelea kunyesha, ila mvua ya tarehe 16 Aprili mwaka 2020 ilikuwa si ya kawaida. Ilipofika tarehe 17 Aprili, siku kama ya leo, na saa 7 saa 8 usiku, watu walijikuta nje, kila mmoja ajitambui. Mto Mlongo ulijaa kupindukia. Tulipoteza ndugu, tulipoteza ndugu zetu, tulipoteza baba zetu, tulipoteza mama zetu, wadogo zetu. Hakuna aliyejua mwenye nyumba nani, mpangaji nani. Mpendo wangu, huwezi kuamini kwamba simulizi hii ni ya kweli, ila siku hiyo ya tarehe 17 Aprili mwaka 2020 zaidi ya watu 30 walipoteza maisha. Walikuwemo watoto, wakubwa, wazee, watu makamu. Nyumba zaidi ya 3540 ziliteketea. Jumla ya watu walioathirika walifika 75,000. Familia zilizoathirika kipindi kile zilikuwa familia 1200. Kwa wakati huu, au nikwambie tu kwamba wakati huo watu walihitaji msaada wa haraka sana wa vitu tofauti tofauti, wa vitu mbalimbali. Ila kabla ya serikali kuingilia kati, watu wa diaspora ambao leo nitawashukuru sana, wenye moyo safi, walilia pamoja nasi kwa wakati huo mgumu. Walituma misaada yao kupitia watu tofauti tofauti, shirika tofauti tofauti, Channel TV online tofauti tofauti, na kweli ilitusaidia na ilisaidia sana wahanga wa mafuriko. Familia nyingi ziliishi kwenye mashule ya sekondari na primary, hata university kwenye mashule watu waliishi. Nikukumbushe tu kwamba kipindi hicho shule zote zilikuwa zimefungwa, amri ya rais ya kujikinga na corona. Mpaka sasa suluhisho ya kufanya mto Mlongwe isizuru watu tena ilikosekana. Serikali ilijaribu kutengeneza mto Mlongwe, ila mpaka sasa haikuwezekana. Wahanga wa mafuriko ambao ni sisi tuliandamana kila kukisha, mara nyingi kudai haki yetu, haikuwezekana. Mashirika mbalimbali ya binadamu yalijitokeza kusaidia wahanga wa mafuriko kwa kuwapa pesa, vitu, ila idadi ilikuwa kubwa kiasi kwamba mpaka sasa hivi ninavyokuzungumza na wewe, ninavyokusimulia hii simulizi, wahanga wa mafuriko bado wanaishi kwenye makambi ya mpito baada ya kufukuzwa kwenye mashule walipokuwa wanapata hifadhi. Ni mwaka sasa toka yatokee na kuua ndugu zetu mafuriko ya tarehe 17 Aprili 2020.
Kusahau hili janga itakuwa ni ngumu. Mafuriko ya mto Mulongwe yaligusa pande mbili, Mulongwe na Kasenga. Asante kwa shirika jipya la kiraia kuendelea kutetea haki ya sisi raia wanyonge. Asante kwa AC Company TV, chaguo la wengi, kwa kazi kubwa mnaozidi kuifanya kwa kufikisha misaada ya walengwa sehemu inayotakika. Asante kwa wote, kwako wewe ambao ulitangulia toka zamani, mwaka mzima ulituma msaada wako kwa kusaidia watu chakula, mavazi, chandarua na vitu kadhalika ambavyo vilituma kupitia AC Company TV na vikafika. Ulisaidia kutupatia moyo, kutupatia nguvu na kutupatia nguvu za kusema kwamba bado mnaendelea kutujali. Naitwa Abema Charles.